Katika masuala ya elimu ni kwamba vyuo vikuu nchini vimeanza mchakato wa kubatilisha mfumo wa elimu ili kukumbatia mtaala wa CBE kikamilifu. Haya yanafanyika kwa ajili ya kujiandaa kwa kundi la kwanza, mtazamaji, la wanafunzi wa CBE ambao watajiunga na vyuo vikuu mwaka 2029. Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, serikali itawekeza katika masomo maalum ndani ya mfumo huu, hali ambayo huenda ikaondoa baadhi ya kozi za vyuo vikuu. Mwanahabari wetu Kevin Mutai kutoka Pwani anatupa maelezo kwa kina.
Manaibu chansela kutoka vyuo vikuu 43 vya umma nchini walikongamana Mombasa kujadiliana kuhusu mabadiliko ya sera katika elimu ya juu. Kauli yao ni kubadilisha mfumo wa elimu katika vyuo vikuu ili iambatane na mtaala wa CBE.
The beauty of having a niche of a particular university first is to prioritize, because of the lack of funding, we have to be effective, we have to be efficient in our institutions of higher learning.
Of course, what this means is that the very best, well-resourced, well-equipped programs will attract more students, and then those that may not be as well-equipped may die a natural death as we concentrate growth around the niche areas in various universities.
Serikali inasema itatumia mbinu mwafaka kufadhili mfumo huo utakaolenga mahitaji ya mwanafunzi.
Up to now, they have not done the books for up to grade 12. So we need to have grade 12 books, then to be able now to make the foundation for that group when they come to the university.
We have resource constraints, and because of this, it is not easy to invest in every area.
Kila chuo kikuu kitawateua wahadhiri 10 kushiriki mafunzo ya mwaka mmoja ili kutia makali ujuzi wa kufanikisha mtaala huo. Serikali pia inasema itatumia fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika kuboresha miundombinu katika vyuo vikuu.
When students come to university, they choose the social sciences, they choose the creatives, and they choose the STEM. So we already have those specializations. It's just a matter of strengthening various areas in the curricula that may not be adequately covered.
CBE is a student-based. So we don't anticipate that a lecturer will just be coming to class and start lecturing. We expect that there will be a lot of involvement.
By that time, we'll have revisited the curriculum. We'll have even looked at the question of the admission criteria. KNEC will have arrived at that particular place. We have actually engaged them.
Wakipendekeza pia matumizi ya teknolojia katika uboreshaji wa CBE katika vyuo vikuu.
And we need to be prepared as institutions so that our students are not ahead of us, but we are with them as we create solutions for this nation and the world.
Mabadiliko hayo ya mfumo wa elimu yataanza kutekelezwa mwaka 2029, serikali ikiainisha mtaala huu wa CBE katika vyuo vikuu nchini. Kevin Mutai, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.